Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena asubuhi yetu nyingine tena ambayo Mungu ametupa tuweze kuwa na wakati mwingine mzuri wa kuwa na Mungu na kupata neno lake kabla hujaanza siku yako, ili uweze kuicommand hiyo siku yako na kila kitu kitakuwa sawa. Kipindi chetu kinasema command your day it is well. Command your day it is well. Karibu tena wakati mwingine. Jina langu ninaitwa Disciple Godfrey. Ninapatikana kanisa la Reality of Christ Church pale Dodoma. Kanisa letu liko nyuma ya Capital City Mall. Kituo cha basi kinaitwa Kilimo Kwanza. Ama unaweza ukaingilia upande wa shule ya Fedha, unaacha geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu. Ni ukuta huo huo mmoja, geti la tatu ndipo kanisa letu lilipo. Ninapenda nikukaribishe kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 6, lakini pia tunapatikana siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1 usiku kwa ajili ya maombezi. Karibu sana, nitafurahi kukuona kama uko Dodoma, wilaya yote ya Dodoma, ama uko mikoa karibu na Dodoma. Karibu tuweze kumsihi Mungu pamoja. Siku ya leo Mungu ametupa neno lingine ambalo tunaweza tukashirikiana kutoka kitabu cha Yohana. Yohana mlango wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Biblia inasema hakuna kilichofanyika bila neno kwanza. Neno letu la leo linasema neno kwanza, neno kwanza. Ukisoma hii milango iko very clear, inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo kabla ya chochote kuanza lilitangulia kwanza neno. Kabla ya chochote kuanza neno lilitangulia. Maana yake chochote unachokiona duniani kipo, kilianza kwanza neno. Mungu alilituma kwanza neno kabla ya kitu kingine kuweza kutokea. Katika hilo neno ndipo kulipokuwemo na vitu vyote kwenye hilo neno. Chochote ambacho unakiona kipo kilikuwepo ndani ya hilo neno, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe. Tunapotamka neno tunatamka uzima kwenye kile tunachokifanya. Tunapotamka neno kuna kitu kinafanyika, kwa sababu neno amebeba kile kitu tunachokitaka. Tunataka uzima, tunatamka neno kwenye ugonjwa. Neno linaleta uzima, manake ndani ya neno kuna uzima. Unataka utajiri, tamka kwanza neno kwenye huo utajiri unaotaka, kwa sababu ndani ya huo utajiri kuna neno la utajiri litakaloleta utajiri. Unataka chochote, unataka ndoa, anza kwanza kulipeleka neno la ndoa kwenye hiyo ndoa kabla hujaenda kwenye ndoa. Tusiingie kwenye vitu vya kufanya kabla neno hatujalituma. Biblia yangu inasema vyote vilifanyika, vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa huyo nani? Kwa huyo neno. Vyote. Biblia inaposema vyote, usikitoe chochote. Vyote unavyovijua wewe duniani havikuweza kufanyika bila hilo neno. Manake ni neno lililotangulia kwanza, alafu hivyo vitu ndivyo vikatokea. Alafu anaendelea anasema hivi, pasipo hilo neno au pasipo yeye hakikufanyika chochote, hakikufanyika chochote kilichofanyika. Manake pasipo neno hatuwezi kufanya chochote hapa duniani. Wanadamu wengi tunashindwa kupiga hatua ni kwa sababu hatulitangulizi kwanza neno, tunatanguliza mawazo yetu. Adui anataka utangulize akili na ufahamu wako. Adui anataka kutanguliza mawazo yako, usilitangulize kwanza neno la Mungu. Unapopata wazo lolote la biashara, unapopata wazo lolote la project, unapopata wazo lolote la kitu chochote hapa duniani, kabla hujalifanyia kazi kuanza kukifa. Kwa mfano, umepata wazo la kuanzisha biashara, kabla hujachukua fedha na kuweka kwenye hiyo biashara, tanguliza kwanza neno Kwenye kile ambacho kimekuja kwenye akili yako, kwa sababu muda mwingine shetani anatutega kwenye akili zetu na ufahamu wetu. Hayajui mawazo ya Mungu, anayajua mawazo ya wanadamu. Kwa hiyo muda mwingine anakuletea wazo la kwake, wewe ukidhani ni wazo la Mungu, lakini wazo lolote ambalo sio la Mungu au wazo lolote la shetani litapimwa na neno la Mungu. Kwa hiyo unapopata chochote, kabla hujakiweka kwenye utekelezaji, litume kwanza neno la Mungu, liweke kwenye maombi. Hebu tuma neno la Mungu kwenye hiyo biashara, mwambie Mungu, hii biashara ambayo imekuja kwenye akili yangu ninayotaka kuifanya ni biashara sahihi? Huyu mtu ambaye umeniletea niweze kupartner naye ni mtu sahihi? Tuma neno kwanza, kwa sababu Biblia inaniambia vyote vinafanyika kwa sababu ya neno. Manake ndani ya neno kuna vyote. Kuna vyote. Kuna vyote ambavyo Mungu atakufungulia kwenye neno. Kama ni kizuri atakupa go ahead, kama ni kibaya Mungu atakukosesha amani, kukuonyesha kwamba iko kitu unachotaka kukifanya ni kibaya. Neno atazungumza na wewe kwa sababu vyote vimefanyika ndani ya neno. Shetani alipojaribu kumtega Yesu kwa namna nyingine yote, kwa mali, kwa kila kitu, alimwambia tu kwa neno. Yesu alitumia neno. Ni kwa sababu gani? Alijua vyote vinafanyika kwenye neno. Wewe shetani umefichwa kwenye neno. Kwenye neno nina uwezo wa kukujua mbinu na hisia zako, hata kama utatumia maandishi, lakini bado nitakushinda kwenye neno, kwa sababu vyote vimefichwa kwenye neno. Ukisoma Zaburi 107 mstari wa 20 anasema hivi: hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Manake neno linaweza kukuponya. Neno linaweza kukuepusha na hatari. Neno linaweza kukuepusha na balaa ambalo lipo. Neno linaweza likakutoa kwenye kuangamia. Neno linaweza likakupeleka kwenye sehemu iliyo salama. Daudi anaijua hii siri, anasema hulituma neno lake kuwaponya. Maanake tunapotuma neno la Yesu, tunapolituma neno lake kwenye mauti tunaleta uzima, kwenye magonjwa tunaleta uzima. Ni kwa sababu gani? Neno huponya. Neno huponya. Tunapotaka kuangamia kwenye hiyo aina ya biashara ambayo tumewekeza hela nyingi sana, tumewekeza mitaji mingi sana, tumechukua mikopo huku na kule, tumewekeza kwenye hiyo biashara. Kama tutakaa vizuri na Mungu, neno lake litatuepusha na mtego wa ibilisi ambao aliuleta. Kuna muda unaletewa biashara nzuri sana, ukiona unasema yes, hii ndio niliyokuwa ninaitafuta muda mrefu, lakini kumbe ni mtego wa adui. Biblia inasema iko njia ionekanayo njema machoni pa watu, lakini mwisho ni nini? Ni mauti. Shetani anaweza kukuletea mwanamke mzuri sana, ukadhani huyu mwanamke ndiye mke ambaye ninayedhani ananifaa, kumbe ndani yake ametegewa mauti, aje kuharibu kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako. Unashangaa ulikuwa unaomba sana, lakini baada ya kuingia ndoa na huyu mtu huwezi kuomba tena. Unashangaa ulikuwa huwezi kunywa, lakini umeanza kunywa. Ni kwa sababu gani? Kuna mauti iliwekwa katika muonekano mzuri. Alikuja kwa muonekano mzuri sana kwako. Ulitakiwa ulipompata uje kumwambia Mungu, neno lako nalituma. Huyu mwanamke ni mtu sahihi, au huyu mwanaume ni mtu sahihi. Nisije nikaingia nikavutiwa na muonekano wake, lakini kuna mauti imewekwa mbele. Lakini neno lako hufichua yote, kwa sababu unasema katika yote vilifanyika, vyote vilifanyika katika neno. Maanake katika neno lako kuna siri kubwa sana umeweka kwa kila mtu na tabia yake na shughuli zake, umeficha kwenye neno. Kwa hiyo asubuhi ya leo tafuta sana neno la Mungu, tafuta sana kumjua Mungu, tafuta sana maarifa ya Mungu, kwa sababu neno lake ndiye uzima wetu. Leo hii tunatamka maneno, vitu vinatokea. Hatufanyi, ila neno linafanya. Ni kwa sababu gani? Neno lake ni uzima. Tukiweka mikono juu ya wagonjwa, alisema kwa neno, mkiweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tunaweka mikono juu ya wagonjwa kwa sababu neno linatuelekeza tuweke mikono juu ya wagonjwa. Mkisema kuzikemea hizi pepo, ukizikemea hizi nguvu za giza zinaachia, tunatamka kwa mamlaka kwa sababu ni neno linatuelekeza. Kwa hiyo chochote ambacho tunakifanya hapa duniani ni neno ndilo linalosababisha tufanye. Asubuhi ya leo usiendeshwe na hisia zako, usiendeshwe na mambo yako, endeshwa na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje kwenye hiko ambacho unataka kukifanya mpendwa? Neno la Mungu linasemaje kwenye hiko unachokitaka kufanya? Kwenye hiyo biashara ambayo unataka kwenda, neno la Mungu linasemaje? Mungu anakupa direction gani ndani ya roho yako ili uweze kupokea? Muda mwingine hatupokei kwa sababu kiwango chetu cha kupokea sio sawa sawa na neno la Mungu linalotakiwa kuja. Tupo kwenye nafasi ambayo hatuwezi kulipokea neno la Mungu. Mungu anazungumza na sisi, lakini masikio yetu, anasema wana masikio lakini hawatasikia.
Wana macho lakini hawataona. Ni nini? Kwa sababu hatujafika kwenye level tuweze kulisikia neno la Mungu na tujue ni Mungu anaongea na kutuonya kwenye hili jambo. Kwa hiyo tunaangamia kwa sababu kuna level ya masikio yetu hayajaweza kusikia, hayajaweza kufika kulisikia neno la Mungu. Tunaangamia kwa sababu macho yetu kuna level hayajafika kuweza kuona sawasawa na Mungu anavyotaka sisi tuweze kuona. Kwa hiyo tunaendeshwa na akili na ufahamu wetu na maarifa yetu, hatuendeshwi na neno la Mungu. Na neno la Mungu, Mungu ni roho. Maana yake lazima uwe katika roho wa Mungu ili uweze kulipokea neno la Mungu. Maana yake usipokuwa katika roho wa Mungu, Mungu anaweza akakuletea message, lakini ndani yako hakuna kitu cha kupokea ile message. Receiver yako sio receiver sawasawa na receiver ya Mungu. Kwa hiyo ukashindwa kupokea kitu cha kimungu ambacho kilikuwa ni kitu sahihi kwenye maisha yako. Siku ya leo ni maombi yangu ukapokee neno la Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Ukisoma za Mwanzo 1:3, Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akatuma kwanza neno. Mungu akalituma neno kwa roho wake, afu roho akalifanya neno la Mungu itokee nuru. Roho wa Mungu akaifanya neno la Mungu itokee kile ambacho Mungu amekitamka. Ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu yuko kulithibitisha neno la Mungu. Roho Mtakatifu yuko kulithibitisha neno lako. Chochote unachokisema ukiwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ni kazi yake kulithibitisha. Ukisema pokea uponyaji, Roho wa Mungu ni kazi yake kufanya kuleta uponyaji. Ukisema uwe mzima, ni Roho wa Mungu kulithibitisha neno ulilolisema, uzima utokee. Ni kwa sababu gani? Wewe ni mtoto wa Mungu. Chochote unachokisema kwa neno kinathibitishwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni mfano na sura yake. Mungu amekuumba wewe ili neno lake liweze kuwa na matokeo kupitia wewe. Asubuhi ya leo nenda kaitamkie biashara yako. Asubuhi ya leo tuma neno kwenye kile unachokifanya. Asubuhi ya leo usiende kwa hisia zako, usiende kwa mihemko yako, nenda kwa neno la Mungu. Kwenye chochote unachokienda kukifanya asubuhi ya leo, nenda peleka ili neno la Mungu. Fuatisha maombi, sema: Baba Mungu, ninakuja mbele zako. Unasema ulituma neno lako Baba, na mimi ninalituma neno lako kwenye kazi yangu, ninalituma neno lako kwa sababu nikilituma litarudi bure. Kama kuna mauti, kuwe kuna uzima. Kama kuna mitego ya adui, ninaitengua hiyo mitego ya adui. Popote kwenye shughuli zangu, kabla sijaingia kwenye hizo shughuli asubuhi ya leo, ninalituma neno lako kwenye shughuli za leo. Ninatuma neno lako ofisini kwangu, ninatuma neno lako kwenye kiti changu, ninatuma neno lako kwenye timu members wangu, ninatuma neno lako kwenye kila ninachokifanya siku ya leo, ninatuma neno lako kwa aina ya wafanyabiashara nitakaokutana nao, ninatuma neno lako kila sehemu. Neno lako litangulie kwanza. Baba, nipe amani sehemu ambapo unahitaji niende kufanya. Baba, nikoseshe amani kama sehemu kuna mitego ya adui, kama sehemu sio sahihi, nisipate amani, kwa sababu Mungu nitajua umeongea na mimi. Katika jina la Yesu ninafunga na ninaondoa kila mitego ya adui iliyopangwa katika njia yangu. Yule malaika wako akanitangulie, kama ambavyo Ibrahim alimwambia mtumwa wake, malaika wa Bwana atakutangulia, ndivyo yule malaika na mimi akanitangulie. Kabla sijafika ofisini, malaika akatangulie akalithibitishe neno la Bwana. Kabla sijafika kwenye biashara, malaika wa Mungu atangulie akathibitishe kwenye biashara. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Basi asubuhi yako imebarikiwa. Nenda kaanze kazi, nenda kaanze biashara ukiwa na ushindi. Kama una neno lolote, unaweza ukanicheki kwenye namba yangu 0719 367 002 ama Instagram Godfrey_the disciple. Hiyo ni akaunti yangu. Tunaweza tukachekiana pia kwenye WhatsApp kwa namba hiyo hiyo. Una chochote unaweza ukaniandikia ujumbe wako. Mungu akubariki. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.